Huyo ni Hansrafael Mombeki akifunguka mengi zaidi na kubwa zaidi, akifunguka kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambavyo hivi sasa kipo serious sana, na naona ni moja kati ya timu ambayo inaenda kujitengeneza kuwa katika ubora mkubwa ambao utaenda kupambania kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Kubwa zaidi ambacho amekisema pia ni kwamba Simba sasa hivi iko serious kutokana na maingizo mapya ya kunako dirisha kubwa la usajili. Tazama aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa na kile kitu ambacho wanakideriva toka waanze kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazame golikipa Mohamed Musa Kamara ambaye ni golikipa anayefanya vyema zaidi, ambaye ameweza kumweka hata benchi Aishi Salim Manula pamoja na magolikipa wengine kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazame Abdulrazak Hamza, ingizo jipya hili kunako kikosi cha Simba, ambaye wamekuwa na pacha nzuri sana na Che Malone Fondoh katika ulinzi. Ukitazama namna ambavyo michezo yote wamecheza kwa kiasi kikubwa hawajaweza kuruhusu magoli, hasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara ambao tayari wamekwisha kucheza michezo mitatu hawajaweza kuruhusu goli lolote wakishirikiana na golikipa Musa Kamara. Lakini ukiangalia maingizo mengine katika eneo la ushambuliaji, Leonel Ateba na kile kitu ambacho anakionyesha kwa ukubwa zaidi. Lakini mtazame Kibu Dennis ambaye sasa hivi anaonekana kurudi kunako ubora wake, namna ambavyo wachezaji kwa kiasi kikubwa wanajituma. Jean Charles Ahoua pia anaonyesha kile kitu ambacho watu wanahitaji kutoka kwake, kutengeneza assist nzuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kiasi kikubwa unatazama ushindani ambao upo kunako namba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa Kitanzania wakifanikiwa kuwaweka benchi wachezaji wa nje kutokana na ubora ambao kila mmoja anapambana kuweza kuonesha. Hivyo Simba ambayo inaendelea kujitengeneza, tunaizungumzia Simba ambayo bado ipo katika marekebisho ya kikosi chake, Simba ambayo iko inakitengeneza kikosi chake. Hivyo ikikamilika itakuwa ni timu ya aina gani kama bado haijakamilika, lakini inaonyesha ushindani mkubwa na ubora mkubwa kunako hicho kikosi katika michuano mbalimbali ambayo wako nayo. Tunazungumzia Simba ambayo ilimtandika Ahli Tripoli mabao 3-1 wakiwa nyumbani na kutoka suluhu ya 0-0 wakiwa ugenini, na Simba imetinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho kilikuwa kijatarajiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na namna ambavyo kikosi bado kilikuwa kinaaminiwa hakijajijenga vizuri. Hivyo Simba inaenda kuwa ni timu ambayo inaleta ushindani mkubwa hasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini na michuano mingine, kwa kuonesha usirizi wake kutokana na damu changa nyingi ambazo zimesajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hizi za Hansrafael Mombeki na tathmini ya wachezaji wa Simba? Utatujuza, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Tuambie kikosi cha Simba namna ambavyo umekitazama katika michuano ambayo wameweza kushiriki, umeona itaenda kuwa ni Simba ya aina gani ambayo mpaka wanacheza mchezo wa Ahli Tripoli? Kocha Fadlu Davids aliweka wazi kwamba bado yupo kunako pre-season, anaendelea kukiandaa na kukitengeneza na kukijenga kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, na endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.